It's Furahi Day na swali ni kwamba walipataje sare? Sio kauli yangu, ni kauli ya kwao wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba wakihitaji kwenda kuwauliza Singida Big Stars. Unaweza ukauliza hata sasa, lakini majibu yake yanapatikana baada ya dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo namba 176 ambao unakwenda kuwakutanisha mabingwa wa zamani wa ligi hiyo kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Singida Big Stars katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Jackie Kivoice. Karibu tuzungumze na Mwamba, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye tayari amekwisha kujitokeza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kwenye kujiandaa kutazama mchezo huu ambao unakwenda kuanza majira ya saa 1 kwa saa za Afrika Mashariki. Bana shwari, Mambo yako sawa sawa kabisa Tuambie mmejiandaaje leo dhidi ya Singida?
Shwari ndugu yangu. Mambo yako sawa sawa kabisa. Tumejiandaa vizuri kama hivi, washabiki unaona mapema washafika kupata pointi 3 muhimu.
Kwa namna ambavyo yenyewe, kwa namna mkiwatazama Singida.
Singida wako vizuri, ukiangalia kwenye mpira kabisa, ukiangalia ukweli Singida wako vizuri, wako vibaya, lakini hapa ndo nyumbani, atoki mtu kwa Mkapa. Hapa lazima atakufa tu kivyovyote.
Nasikia mnasema walipataje sare, ni kama mna kisasi nao hivi.
Lazima uwe na hasira, kule wamepataje sare? Yaani lazima tujiulize hivyo, walipataje sare wakati wa kawaida tu? Kwa Simba wale wa kawaida walipataje sare?
Kwani sare si matokeo ambayo yanajulikana kwenye mpira?
Ndio hivyo, kitu cha kawaida sare, lakini tunajiuliza kwa nini walipataje sare leo? Leo ndo tufafanua, leo tutafafanua watapataje sare leo.
Kwani nyie Simba hamstahili kutoka sare?
Sio kwa timu kama ile ya kawaida tu.
Singida nyie mnachukulia timu ya kawaida.
Kwetu sio ya kawaida.
Wamefika fainali ya Mapinduzi wa.
Sawa, ukifika Mapinduzi tuachie wenyewe. Nilikwambia ndugu mtangazaji.
Bana wewe mmewachia Singida?
Tumewachia tu ile kombe lile, sio kuna mambo yetu, tunajua tutaenda Dubai, nzee kocha wetu kaja mpya, angalie mfumo wetu, watatumiza kichwa Zanzibar pale tutakuwa sehemu sio kutulia kama Dubai. Umeona?
Mlikuwa mnataka kwenda Dubai.
Tufanye mambo yetu. Tumewachia Singida. Chukueni na wameshindwa nao. Sasa watachukua kombe gani? Lile ndio kupo kombe lao.
Kwani ile hawaliwezi?
Ataliweza hai. Alikuwa Azamu ndio tulimtarajia sisi, Azamu hapa ndo achukue ili. Yaani kwa usajili wake ulivyokuwepo, wananchi wote walisema Azamu mwaka huu wako vizuri. Umeona, lakini wameshindwa Azamu, wataweza wao bwana?
Kwani wao kwa nini washindwa? Kwa sababu ukijaribu kuangalia kama kwenye mwezi wa kwanza ni miongoni mwa timu zilizofanya vizuri na hata tuzo zile za mchezaji bora, kocha bora wamepata wao. Wanashindwaje? Alama 43, nyinyi mmewacha alama 7. Wakishinda maana kama watapata matokeo leo wanasogea.
Wakishinda, sio watashinda. Wakishinda, wajashinda, tutawafunga tu. Tutawafunga kivyovyote.
Chukulia Singida wa kawaida.
Kwa game tulivyojiandaa sisi. Alafu tulishatoka kwenye uchaguzi. Unajua shabiki tushaungana. Tushamjua.
Kwa kidogo hamjakaa sawa.
Bado hujakaa sawa, tunafanya fanya. Unajua mchakato huu watu wanagombania uchaguzi nini, tutapita hapa na pale nini. Lakini sasa tushakaa sawa. Basi waambulie leo goli 3 amna goli 2.
Singida
Singida leo tushaamulia wana Simba.
Singida ambao walifungwa 4 na Yanga.
Sasa kumbe unajua wakicheza na Yanga ndo vile wanakaza, lakini yani wanajilegeza, wakicheza na sisi wanakaza. Sasa leo tunataka tuwakomeshe mapema tu.
Au ndio maana mna hasira nao, yani mnaona kama Yanga hivi.
Kama yani ile jezi ndio zinawaponza. Zile jezi wanavaa ndio zinawaponza Singida. Bora angevaa jezi yoyote.
Lakini sio jezi zile kijani na njano.
Ndio zinawaponza zile.
Sio watavaa jezi gani? Labda wavae za blue zile.
Watavaa njano wale. Najua sisi ndio itawaponza. Itawaponza.
Nyinyi mkicheza na timu inavaa jezi ya njano
njano kijani, tunaona ndo kama adui yetu, tunataka tumkanyage vizuri.
Mna hasira na hizi rangi.
Tuna hasira nazo.
Mnazihitaji siku hizi rangi za nini?
Rangi za nyoka.
Nyoka nyoka.
Rangi ya nyoka nyoka.
Wewe mwenyewe mna hasira na hizi rangi za manyoka nyoka.
Tuna hasira na rangi ya nyoka nyoka. Lazima tuwakalishe.
Nasikia wataalamu wamerudi wakina Kanuti, Mzamiru, Peter Banda na Enoch Inonga, wote wamerudi. Kwa leo ni full mkoko.
Ani leo Simba full mkoko. Kama full mkoko tunaomba washabiki wajitokeze kwa wingi au vipi kuishangilia klabu yetu. Klabu yetu ndio inaanza. Yaani kama inaanza kazaliwa upya. Ubingwa huo tunautafuta yani.
Lakini Singida kujaribu kuangalia kwenye mechi ambayo walicheza nyumbani, wao ndio walikuwa wa kwanza kupata goli. Na ukiangalia ni kama mechi waliishika hivi kipindi cha kwanza. Huoni hilo likijirudia hapa?
Mtu kwao ndugu yangu, huwezi jua sisi tutapitia wapi. Mtu yupo kwa uwanja mwezi mzima nyumbani kwake, anajua huyo nimpitia wapi, lakini kashindwa pale, ataweza hapa nyumbani bwana, na sisi kwetu hapa.
Kuna mtu anaitwa Meddie Kagere mbele, nyuma kule kuna mtu anaitwa Pascal CG wao kulia pale, ambao wenyewe sasa hivi wanamchezesha kama striker Nicolas Jean. Wote hao wamepita kwenye kikosi chenu. Saidi Hamisi Ndemla yupo ndani pale. Kama atatumika Ibrahim Ajibu na wenyewe yupo mule.
Sawa.
Wamepita Simba wale, wanaelewa vizuri ujue wale.
Ndio wanaelewa mfumo wa Simba, lakini Simba sasa hivi imekuja na mfumo mwingine. Hapo tuogopi.
Simba yani hawaogopi, yani tunachukulia Singida ya kawaida mno sana. Kwa sababu gani? Leo kujiandaa leo ndio maana tunachukulia ya muda. Yani mechi ya leo ndio inatupa sisi amshamsha kimataifa. Kwa hiyo leo ndio muhimu sana game. Yani tunaitumia kama finali leo.
Na mwalimu ukimwangalia mwalimu Robertinho toka amekuja, mnaonaje performance yake?
Na leo ndio kipimo chake hiki, kaambiwa kingine hiki. Acha kile cha Dodoma kile.
Cha Dodoma kile.
Kile cha Dodoma kile wachezaji ana wachezaji. Sasa leo wachezaji wa perform kuku atafeli wapi? Anaambiwa yeye mwenyewe.
Leo watu wamshuhudie mwamba wa Lusaka wake.
Yule mwenye akili nyingi nguvu ndogo.
Hamna mbili tatu hivi.
Leo hamna mbili tatu.
Nani
Kama kawaida unaweza kashangaa leo akapiga hata wewe Chama mule mule. Umeona bwana? Akapiga Sako, si unajua mzee wa migoli ya mbali. Yule.
Vipi Saido leo hafanyi chochote?
Ndio huyo mpika magoli. Unaweza kushangaa ka la tatu hilo.
Akanyoosha.
Likawa la tatu hilo. Sio ukimtaja Saido unaweza kawa la tatu hilo.
Shughuli nzito.
Shughuli nzito Simba sasa hivi tunayo. Umeona kila mchezaji mzuri.
Bwana, kila laheri mwana.
Pamoja baba.
Poa poa. Bana, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba huyo akiwa anazungumza haya kwake, lakini kubwa zaidi akieleza namna ambavyo wanaamini wanahitaji alama tatu kwa udi na uvumba kwenda kuzipata mbele ya Singida Big Stars. Kama kawaida, mfalme wao, dawa yao, kabali yao. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jackie Voice.